Na imethibiti kwamba ni kweli baada ya sala ya alfajiri hautakiwi mtu kuswali mpaka jua lichomoze. Na wanazuoni wengine wanaona hivyo, kama mtu alikuwa hajaswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri, asubiri jua lifanye nini? Lichomoze. Wengine wanaona hivyo. Lakini swala inayokataza ni swala isiyokuwa na sababu. Yaani wewe umejisikia kuswali, usiswali mpaka jua lifanye nini? Lichomoze. Lakini kama swala ina sababu kama hiyo ya kablia, unaswali hata kama umemaliza kuswali swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja pamemalizika kuswaliwa alfajiri, akamuona sahaba mmoja kanyanyuka anaswali. Akamuuliza, afajraini fil yawm, unaswali alfajiri mbili siku moja? Akamwambia hapana. Kama nilipokuja nilikuwa sijaswali rakaa mbili za kablia. Sawa? Kwa hiyo mtu anaweza akaswali, na kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana kuziswali rakaa nne za suna ya dhuhuri baada ya alasiri, na Mtume amekataza kuswali baada ya alasiri, lakini mwenyewe kaonekana anaswali rakaa nne baada ya alasiri. Na alipouliza na masahaba akawaambia, wakati nimemaliza kuswali ya dhuhuri walikuja wageni, kwa hiyo wakanishughulisha, sikuweza kuswali, kwa hiyo ndio hizi unazoziona mimi naziswali hapa. Kwa hiyo swala isiyokuwa na sababu hairuhusiwi kuswali nyakati zilizokatazwa, lakini ni sababu utaswali hata nyakati zilizokatazwa.